Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ba'du. Tuko karibu na kufika nusu ya Shaaban ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha miezi minne hii ni miezi mitukufu, yatakikana tulete dua kwa wingi na kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kusameheana baina ya Waislamu na kufundishana mema ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia miezi kama hii. Na katika kila kitu kuna kitukufu ndani yake ambao si kama mwenzake. Katika siku Ijumaa ni siku tukufu. Katika manabii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtukufu kuliko wote. Katika malaika ni Jibril alayhi salam ni mtukufu. Leo sisi twazungumza dua ambao tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na waja wema wakaitilia nguvu dua kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona jambo katika sha'airillah alikuwa akilifanya kwa himma na bidii na kutufundisha sisi kwa ajili tupate tuone namna gani ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Dua yenyewe ni hii ambayo niko nao kwenye simu. Mwanzo utasoma Yasini 3, wengine wakwambia utasoma Yasini 4. Yasini ya kwanza utasoma kwa nia ya tulul umri, Mwenyezi Mungu akuongezee umri katika taa ya Mwenyezi Mungu na ibada yake, uwe mwenye kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni kuondosha mabalaa. Baada ya kusoma Yasini utasoma dua ambayo tutaisoma baada ya kuelezea hizi Yasini ambazo tutazitaja. Wathania dafa albalaa, na ya pili ni kuondosha balaa, na ya tatu ni kutoshelezwa na watu, kama wewe humtaraji mwingine yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya nne ambayo wanazuoni wameongezea ni husnul khatima, kupata mwisho mwema. Mwisho mwema. Dua yenyewe ni hini ambayo tutasoma pamoja wewe na mwenye kuona video kama hini inshallah taala. Allahumma bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya dhal manni wa la yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tuli wal in'am, la ilaha illa anta dhahra al-lajin wa jara al-mustajirin wa amana al-khaifin. Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummi al-kitab shaqiyan aw mahruman aw matrudan aw muqtaran alayya fi rizqi famhu Allahumma bifadlika shaqawati wa hirmani wa tardi wa taqdi wa taftir rizqi واثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسانك نبي المرسل، يمحو اللهم شقاوة، يمحو اللهم ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. إلهي بتجلي الأعظم في ليلة النفس من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل الأمر حكيم ويبرم أن يكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baada ya kila Yasini utasoma dua hii insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atutilie kabuli, atujalie wenye kupata saada fi dunya wal akhirah. Amin. Tuwe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mabustani ya pepo akituelezea viswa vyake vizuri, huku tukiburudika na wapenzi na ndugu zetu tunawapenda katika hunu ulimwengu wetu, na waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu kwa wote, na sisi tutakapokufa Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atujalie tufe na kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shukran, sambaza kwa wenzako. Jazakallahu khair.